Of how to ensure that the children are safe really.
Na baadhi ya viongozi wa kidini kutoka makanisa tofauti hapa Nairobi wameomba viongozi wa kisiasa kuacha kutamka baadhi ya matamshi wanayoyatoa haswa wakati wanahutubia umma. Viongozi hao pia wameomba Wakenya kudumisha amani wakati huu ambapo mazungumzo ya maridhiano yanapoendelea. Waliyasema hayo katika eneo la Kawangware wakati wa kutoa stakabadhi kwa baadhi ya viongozi wa makanisa waliojitolea kwa kazi kusaidia jamii katika masuala mbalimbali.
Itabadilika kwa maisha yako.
Can I hear an amen?
Naweza sikia?
Amen.
Amina.
Now,
We want clergy to be in front. And I'm here to stand and say, come 2027, I will be in front to share the peace across this country.
Tutahakikisha kama kanisa katika jamhuri yetu ya Kenya watu wako na heshima. Watu wengi unakutana wanaongea maneno mabaya kwa viongozi. Tunaomba kama kanisa kila mmoja aheshimu mwenzake, aheshimu mdogo hata ule mkubwa. Na tunaomba kama serikali ya Kenya itupatie nafasi kama kanisa kwa hii mambo ya novel perspective, kwa mambo ya usalama, tuhakikishe tumeombea nchi zenye ziko katika zenye zina surround Kenya ziweze kuwa na amani kama Sudan, Congo na nchi zingine.
And we really want to thank you for recognizing the work that clergy do, especially on humanitarian and other peace-related issues. For the first time in this country, in the last elections, the church decided not to be silent, and we decided to participate fully in teaching and educating our people on their rights to vote.
Kwingineko, ufadhili wa bondi za mazingira zimetajwa kuwa mkakati bora.